Jumanne ya Januari 6 mwaka 2025, msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere na hapa kwanza muktasari wake. Watu tatu wauliwa na mapanga na watu wenye silaha katika mkoa wa Ituri. Na balozi mdogo wa Burundi nchini Tanzania Kekeno Agermai ameomba serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuharakisha mapendekezo ya kuanza kutumika kwa hati mdogo za ukazi za miezi 3 kwa ajili ya raia wa Burundi. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionayo leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa katika mji wa Goma. Naam, na sasa ni muda muhafaka kuchambua taarifa zetu za habari kutoka studio za MTV, tukianzia huko Lubero ambako tumeambiwa kwamba zaidi ya watu 92 wauliwa kwa kuchinjwa na watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ni ADF. Hii ni baada ya nyumba kadhaa kuchoma moto na watoto wengi kuteketezwa kwa mapanga katika shambulizi za watu wanaozaniwa kuwa ni ADF katika kipindi cha siku 5 katika vijiji tofauti 14 katika usultani wa Basoa pia na sekta ya Bapere kaskazini magharibi mwa wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini. Hali ya uvamizi ya wasi wa M23 na ADF imepelekea kupanda kwa gharama ya vyakula na vitu vingine vya thamani katika maisha ya binadamu. Kutoka Manguredjipa, mwandishi wa kujitegemea Abel Tongo na ripoti zaidi.
Ripoti hiyo imetangazwa na shirika la rahia la Biambwe katika tabaka la Manzia kuwa tukio ya kwanza baada ya msako ulioendeshwa kwenye vijiji vilivyoshambuliwa na watu wanaozaniwa kuwa waasi wa ADF. Raia walifariki katika muhula wa siku 5 tangu tarehe 31 ya Disemba 2024 hadi tarehe 3 Januari 2024 kwenye vijiji vya mashamba, ikiwemo miili mingine iliyogunduliwa kwenye misitu na mashamba ya Bapere. Tofauti na mauaji hayo ya kinyama, wengine wametekwa nyara, ikiwemo nyumba nyingi na pikipiki kuchomwa kwa moto, namna alivyoeleza Paluku Achille.
Le nombre global des personnes découvertes tuées par les ADF du 30 décembre au 3 janvier 2025, aujourd'hui, nous comptons déjà 91 personnes massacrées dans ce seul groupement de Manzia.
Idadi kamili ya watu waliogunduliwa baada ya kuuliwa na ADF tangu tarehe 30 hadi tarehe 3 Januari, leo tumehesabu watu 91 waliouliwa katika tabaka moja la Manzia.
Nous n'allons pas oublier de signaler aussi les enlèvements de plusieurs civils, les incendies de maisons d'habitation, des motos incendiées et le pillage des biens de la population.
Hatutasahau pia kutekwa nyara kwa raia wengi, nyumba kuchomwa pamoja na pikipiki zilizochomwa na uporaji wa bidhaa vya wananchi. Nitawaarifu kwamba matokeo haya ni ya muda, kwani utafiti unaendelea.
Je vais vous dire que ce bilan est provisoire car nous continuons avec la fouille des corps.
Katika hotuba yake ya kwa wananchi wa Manguredjipa, kamanda wa jeshi la wananchi wa Uganda UPDF aliahidi kwamba jeshi limejipanga ili usalama urejeshwe katika maeneo haya mwishoni mwa mwezi Januari.
Mmeona hapa kidogo tu, lakini kuna wenzenu walitesha pande ya Borongo yenda huko Oicha ya Kato walitesheka sana. Tukazana tukahakikisha kwamba eneo imepata usalama, ndio kusema mwaona adui anachimbia. Lakini kwa kuchimbia pande huu mipango yake imeharibika. Yaani alikuwa anafikiri amehama taishi pande huu vizuri sana. Yaani hapa pori iko kubwa sana, na zaidi wenye wanamsaidia wanakuanga Butembo, Beni, wale biashara yake Beni na Butembo, pesa zenye zinatoka nje zote zinapitia Tembo, Beni. Sasa alikuwa anataka kutoka karibu na mijini. Katika nyinyi hapa Manguredjipa ameshapata watu ya kumsaidia. Yaani wakati ingine tuchukue tu naona namna nazungumza simu zingine tunagaona Manguredjipa njia panda ameshaingiza watu wako kwa biashara na adui anaonesha mahali FARDC na UPDF sehemu wamepitia mahali ni mipango nzuri ambao naweza nikawaelezea mipango yetu. Tumeshahakikisha kwamba hii joint force FARDC na UPDF tumeharibu mipango yote, na chenye naweza nikawaahidi kwamba kwenda kumalizia mwezi ya kwanza mtakuwa hamna adui.
Nikiripoti kutoka Manguredjipa katika sekta la Bapere, mimi ni Abel Tsongo, MTV.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake ya Abel Tongo, mwandishi wa kujitegemea kutoka huko Manguredjipa. Na kwa sasa mapigano makali imeripotiwa wilayani Masisi kwenye vijiji vya Ngungu ikiwemo Katembe, Kamatare na vijiji vingine vilioko karibu na Ngungu. Mapigano mengine imeripotiwa kwenye mlima wa Sake magharibi mwa mji wa Goma wilayani Masisi. Wilayani Lubero Mambasa nako kumeshuhudiwa milio ya silaha nzito nzito na kuzusha wasiwasi mkubwa.
Kwa M23 wametupa mabomu, zimeua waraia wengi hapo Sake, zimeua hata na majeshi wetu na kusababisha kabisa maafa mengi na kubomoa manyumba.
Na hao ambao wamefariki dunia ni raia?
Ndiyo, kuna waraia wengi ambako bomu zimeangukia hapo mjini Sake. Karibuni raia 5 wamefariki.
Kusema kwamba wakati tunazungumza hiyo inajulikana kama Trois Antennes ya Sake kwa sasa iko mikononi mwa jeshi la serikali.
Ndiyo kabisa, imeshikiliwa kwa mikono ya jeshi wa FARDC, hata sehemu za huko Kobe, sehemu za Sadro huko FARDC na wazalendo wamekwisha kushika hizo eneo zote.
Na tukisalia na habari ya hapa mkoani Kivu Kaskazini, utafahamu kwamba Waziri Aziza Munana amewasili katika mji wa Goma kuja kusherekea kwa pamoja sikukuu ya mayatima ulimwenguni inayosherekewa kila Januari 6 wa kila mwaka. Waziri Aziza Munana amewatolea watoto mchango wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watoto hao mayatima waliokimbia vita kati ya jeshi la DR Congo na waasi wa M23, wakati huko wazazi wao walipoteza maisha katika vita hivyo. Akiwakilisha gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami, Priska Loanda amepongeza ziara ya Azizi Munana kuwasili katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Tunashukuru tena sana mama kwa kukaribisha hapa kwetu kwa province ya Nord Kivu, hapa ku bureau ya liwali wetu wa jimbo le General Major Chirimwami Nkuba Peter mwenye iko représenté par le vice-gouverneur de province, kwa sababu kwa leo umetufundisha ya kwamba tunapashwa kuanza kucélébrer Journée mondiale des enfants orphelins victimes de guerre, na ndio maana kwa leo uliita watoto hapa wenye wa kutoka kwenye kambi mbalimbali, na ukiwaona wanapendeza sana na wanakushukuru, na ndio maana tunakukaribisha tena kwetu hapa ku Nord Kivu. Tunajua ya kwamba unabaletea message ya espoir, na à travers présence yako hapa wataweza kufurahi, na bado wamekwisha kufurahi, lakini watafurahi zaidi. Hivi nasema na nashukuru.
Waziri huyo wa masuala ya kihutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba ziara hii ni muhimu kwa watoto hao wadogo kwa kuja kusherekea nao pamoja siku ya mayatima ulimwenguni.
Usikome na ile roho ya kusema mkini liniacha, me mchungazi wa kwanza ni Mungu. Pengine baba alitafuta kwa pale, haukutafuta kufunda masomo, njo ile president analeta masomo ya bure ku primaire, musome masomo na iko na kombanisha humanité na université takuwa ya bure huku tuko naenda. Mimi napenda upende Goma yako, upende Grand Kivu yako, usikuwe na huzuni. Meleo njo nilipenda kwa kukukumbusha ke hauna we peke, uko na gouvernement responsable inye inawaza itakuchunga à travers ministère yangu affaires sociales, action humanitaire et la solidarité nationale. La solidarité nationale leo inasema nini? Njo inye nanileta hapa leo, mshikwe juu action humanitaire, mimi nakuwa juu ya social na solidarité, muyue ke gouvernement central hainisahabu na kumikumbisha vile vile. Mama nabakia mjane, umupende, umombe, Mungu amwezeshe. Juu mingi, selon mon expérience de 36 ans de terrain, ba orphelin mingi banachukia mama juu ya buchungu. Ye hayuwe me akapata mafundisho ya hivi, nikamkumbusha ke umupende hata vile anabakia mjane, Mungu atakubariki. Juu pastor alisema hivi, Mungu anabakia mchungaji wa mjane, ni baba wa myatima. Haina mimi nasema, Biblia ndio inatufundisha vile. Iko vile haina vile. Simlisikia mlipenda vile Mama Priska alisema basema mkiswahili. Juu ujue mchungaji wako wa kwanza, baba yako wa kwanza ni Mwenyezi Mungu.
Na naibu gavana wa Kivu Kaskazini amesimamia mjadala mkubwa katika mji wa Goma, mjadala ambao unahusisha vijana wa dini la Kikatoliki katika mji wa Goma, ambao ulihusu chanzo ya matatizo na hali ya awali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumapili iliyopita katika chumba kikubwa cha taasisi ya vijana katika mji wa Goma, naibu gavana amepongeza vijana na kusema kuwa yabidi vijana wawe wakajisifia kazi wanayojifanya na kuingia katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na polisi kwa ulinzi wa taifa lao. Ituri. Watu 4 wameuawa na mapanga na watu wenye silaha katika vijiji mbalimbali vinaopatikana maeneo ya huko Ituri.
Shirika la raia mkoani Ituri lashutumu hali hiyo ya mauaji na ukosefu wa usalama bado unaoripotiwa hapa na pale. Mwandishi wetu wa habari kutoka huko Ituri, Costa Sambagalo, anaripoti zaidi.
Hiyo mgogoro wa mipaka ilijitokeza siku ya sita na siku ya Mungu iliyopita jimboni Haut-Uele, ambapo watu 4 walipoteza maisha yao, manyumba na mavyombo kadhaa zilibomokwa na kuharibika sana. Duru za nyumbani zasema ya kwamba watu wale walikatwa mapanga katika mgogoro hiyo inayogawa makabila za mahali, ni kama vile kabila ya Wazande ndani ya sultani ya Wando na kabila ya Walogo katika usultani ya Logo Ogambi tu ndani ya Haut-Uele. Kiongozi wa shirika la raia ya Sambia huko mtaani Dungu asema ya kwamba hiyo hali ambayo ilijitokeza inapaswa kukomeshwa na kutia makabila hizo mbili ndani ya kikao moja ya kuweza kutatua hizo shida ya mipaka za mitaa na vijiji, asema Emmanuel Angotoa. Jueni ya kwamba migogoro za mipaka zaendelea kuripotiwa katika miji mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo shida zahitaji suluhu kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo haija hadi sasa kujitahidi kutatua hizo matatizo. Hivi ni vizuri kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka msingi wa kudumu ili ya kupata suluhu za kudumu kufatana na shida zinazokumbwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa huko Haut-Uele, Ituri, Tshopo na penginepo. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Costa Sambagalo, mwandishi wetu wa habari kutoka huko Ituri. Na hatimaye Tanzania. Waziri mdogo wa Burundi nchini Tanzania, Kekenwa Nehemia, ameiomba serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi kuharakisha mapendekezo ya kuanza kutumika kwa hati mdogo za ukazi za miezi 3 kwa ajili ya raia wa Burundi. Balozi Kekenwa amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari, ambapo wamesema mara kadhaa raia wa Burundi wamekuwa wakikiuka masharti ya vibali vilivyokuwa vikitolewa na kutumika ndani ya eneo ya kilomita 10 pekee.
Hiyo passport ndogo ikamruhusu mtu avuke ule mpaka wa kilomita 10, na hapo nazungumzia kuanzia mwaka wa 2022, ndio ilikuwa inamruhusu anatoka hapa anaenda huko Uvinza, anaenda Kakonko, anaenda popote, lakini asivuke mpaka wa mkoa wa Kigoma. Lakini kuona kwamba hao Warundi wenyewe hawafuate huo uamuzi, wanatumia hiyo fursa vinginevyo, wanavuka wanaenda Tabora, wanaenda mpaka huko Mbeya, Mwanza, wapi, hata Dar es Salaam kwa kutumia hiyo passport. Ndio nilikuwa nataka niwaambie kwamba hiyo hairuhusiwe, hata pia kusema kwamba waende mbali na hizo kilomita 10 kwa leo imesimamishwa.
Balozi Kekenwa ameongeza kuwa licha ya maboresho hayo ya vibali, lakini amewaomba wanaotoa ajira kwa raia wa Burundi kuhakikisha wanalipa stahiki zao kulingana na makubaliano yao.
Ili apate hiyo hati yenyewe anapashwa kusaini mkataba yeye na mwajiri wake, kwa sababu hapo awali walitokea yani matukio kwamba walikuwa wanakuja kulalamika hapa kwetu kusema kwamba baada ya kumaliza kibarua walikuwa wapewe mshahara wao. Sasa ikaonekana ni vizuri iwepo mkataba ambao unaonesha kwamba watu wawili wamekubaliana, mmoja kwa kufanya kazi na wengine kwa pata malipo.
Na hapa naibu wa uhamiaji mkoani Kigoma, Dominique Emmanuel Kibuga, anaeleza hatua anazopaswa kuzifuata Mtanzania anahitaji huduma ya raia wa Burundi kuingia nchini kufanya kazi. Ameongeza kuwa ni kosa ya kisheria kuishi na raia wa nchi nyingine kinyume na sheria na kwamba watakaobainika kufanya hivyo hatua stahiki zitachukuliwa.
Anaandika barua ya kujitambulisha yeye ni nani, anaishi wapi, anafanya nini, na anamwombea kibali huyu mgeni ili aweze kumfanyia kazi katika eneo lipi, katika afanyia kazi ipi iliyoko sehemu ipi. Kigezo namba 2, kitambulisho cha taifa cha mwombaji ambaye ni Mtanzania, kuna kitambulisho cha taifa. Itakuwepo barua ya Mwenyekiti wa serikali za mtaa au mtendaji kata wa eneo lake. Lakini vile vile itakuwa maandishi ya mkataba wa yeye na mgeni, mkataba wa makubaliano kuainisha kwamba atamfanyia kazi kwa miezi 3 na malipo yatakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo akishakamilisha vigezo hivyo anakuja kumwombea kibali katika ofisi. Kwa hiyo hicho kibali kinapatikana na ni kwa bei rahisi tu, kwa gharama ni 30,000 kwa miezi 3. Baada ya muda huo anaweza kama anaendelea kumuhitaji anakuja kurenew.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka Kigoma magharibi mwa Tanzania ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Germain Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.